Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Abiudi bwana tunataka kumsaidia lakini asaidiki. Abiudi bwana ni mtu wa design hii na hii na hii na hii. Na mimi nafurahi, nasema Mungu, kama sijaumiza mtu, kama sijagombana na mtu, Mungu asante kwa talenti hii na kwa upendo huu. Na kushukuru Mungu wangu, maisha yangu yaendelee kuwa mazuri hivyo hivyo.
Lakini huoni kama unapoteza nafasi?
Napoteza nafasi mimi hata nikifa hivi hivi fresh tu. Si watoto wangu wanaokuwa wanaishi maisha mazuri.
Watoto wako wanaishi maisha mazuri vipi Abiudi ikiwa tayari umeshakataa nafasi ambazo ulizipata?
Sasa nazikataa nafasi. Yaani nifanye kazi ambayo nakuja kujutia. Nifanye kazi ambayo nakuja kujutia kwenye maisha yangu huko baadaye. Haiwezekani bwana, tusiambizane hivyo bwana. Ingekuwa hivyo basi tungekuwa tunaishi yale maisha ya kibavu, mwanamke yote unayemtaka unaishi naye tu.
Okay.
Lakini siku hizi dunia iko hivyo. Unachukua kitu unachoona kinakupa furaha.
Sawa sawa. Abiudi, ushawahi kutamani kuwa moja kati ya watu ambao wameajiliwa Wasafi?
Ya, natamani.
Na ulishapata?
Na Diamond aliwahi kunipa opportunity, lakini actually kusema ukweli, kipindi ambacho ninakutana na nafasi ya kukutana na Diamond Platnumz ni wakati ambao nilikuwa siko na simu.
Okay.
Yes. Kwa ile kusema kwamba utamtafuta kwenye namba hii leo mtafute kwa namba hii, Monde haiko hivyo. Ila ningekuwa nina mawasiliano ambayo yametulia, ingekuwa vizuri na ningekuwepo mpaka leo.
Kwa sasa hivi labda una namba, una simu tayari?
Sasa hizi simu ipo, mimi na simu, rafiki yangu ana simu, na maisha yanaenda hivyo.
Okay. Okay.
Yes.
Na uko tayari kuajiliwa kuwa chini ya WCB?
Yoyote atakayekuja mimi kufanya kazi na mimi, kwa sababu inakuwa kama lebo yoyote, kama lebo ambayo inakuwa ina nguvu, ukisema ufanye nayo kazi at least inakuwa ni vizuri. Hata kama ni mtu akisema tufanye kazi, mimi nafanya kazi. Na naweza nikatulia, na unaweza ukashangaa mwenyewe siku unakuja kunihoji, unashangaa na kitambi nini. Mimi huwa nikikaa sehemu nikatulia vizuri, afya inakuja ya kutosha.
Unanenepa sana.
Yes.
Hatumuoni Abiudi huyo ambaye tunamuona sasa hivi.
Amna. Kama nimeenda Nairobi nikakaa wiki hizo mbili, nimebadilika kabisa kila kitu.
Mbili. We, na Nairobi ulienda kufanya nini Nairobi?
Yes. Mchongo wa kazi.
We. Na nini huu wa kuimba, si ndio?
Michongo ya kazi. Huu wa kuimba.
Mashallah. Aha.
Nenda nimekaa pale nimebadilika kabisa mpaka mimi mwenyewe najiona ndo mimi. Mbona kama sio mimi?
Imekuwaje?
Lakini ndo hivyo maisha yanaenda.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa.
Ila nawashukuru wale wanaoniombea mazuri. Wale wanaoniombea mazuri nawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki sana. Kuna watu hapo na mimi kila napokwenda ndo nimeamini.
Okay.
Wapo kila napokwenda. Yaani upo Abiudi umeenda huku nakuta wao wapo. Nimefungua akaunti hii wapo. Nimefungua akaunti hii wapo. Yaani wanani kwa Mungu awabariki, na nawaandalia nyimbo ya kuwashukuru pia. Kwa hiyo lazima tufike hatua tuwashukuru watu ambao wanakusupport.
Sawa sawa.
Jifunze kuwa na shukrani, maisha yako yatakuwa mazuri.
Sawa, Abiudi, mimi nakufuatilia sana TikTok. Watu walianza kukupokea pale ambapo ulikuwa umeanza ile staili yako ya uimbaji iliwavutia watu wengi. Unabana pua, kupitia pua unapiga vinanda, gitaa umomo ndani. Pengine nataka ufafanuzi kidogo. Hiyo staili yako ya kuimba huku una menyamenya pua, kwenye pua unapata ladha ya kinanda, ladha ya gitaa. Pengine ulipata vipi hiyo staili? Lakini pia unawazungumziaje watu ambao pia wameanza kuiga kupitia staili yako, lakini wanafanya huko TikTok kama kukukejeli fulani ama kutaka kutoka kupitia wewe?
Moja nijibu swali la mwisho kwamba mtu yote anayemuiga Abiudi yeye aendelee kumuiga, na kama ni kejeli basi hizo kejeli zimekuwa ni chache, aongeze kabisa kejeli ziwe mpaka kituko, afikie ladha ambayo ninayo mimi, ndo nitaelewa kwamba yeye ana kejeli. Umeelewa? Ila kama anafanya kwa ajili ya ku appreciate talent yangu, mimi pia nashukuru. Nashukuru. Na hii ni talent ambayo Mungu mimi mwenyewe amenipa. Kwa sababu mpaka mimi mwenyewe kwangu ni swali gumu, kwa sababu mimi mwenyewe nimeanza na vitu tofauti tofauti vingi mpaka nimefikia hapa. Kwa kwangu inaweza ikawa najiuliza kwamba yani Sababu mimi nimeanza nikiwa bado mdogo. Yeah. Kwa vitu kama hivyo.
Na kuhusiana na hiyo kubana pua kwa ajili ya kutengeneza radha ya ala tofauti tofauti za muziki, ulikuwa umeipataje? Ni kwamba umejifunza ama it's a talent?
Nilikuwa napigaga ni talent kwa sababu nilikuwa napigaga mdomoni, napiga hivyo mdomoni, vitu vinaenda hivyo. Nikipiga naona mbona mwenyewe na fly. Sometimes nikiwa napiga kama iko kwenye speaker, mimi mwenyewe najikuta tu nacheka kwa sababu actually inafurahisha. Inafurahisha, lakini na mshukuru Mungu zaidi. Yeah.
Sawa, umesema ulishawahi kukutana na Diamond na alikupa kiasi fulani cha pesa. Natamani kujua stori zenu, stori za wewe na Diamond zilikuweje? Pengine yeye Diamond alivutiwa na kitu gani kutoka kwako? Ni namna ambavyo unaichezea pua kutengeneza ala tofauti tofauti za mziki ama ni kitu gani?
Ujue bwana, kila mtu ana kitu anakipenda kwa mtu. Kila mtu ana kitu anakipenda kwa mtu. Labda nyewe waandishi wa habari sasa nijaribu kuwaomba kitu kimoja. Ndo mmuulizage Diamond mwenyewe. Sawa. Yaani mmuulize Diamond mwenyewe kwamba ni kitu gani ambacho unakiona kwa Abiud. Mkimuuliza hilo swali, sawa. Maki mimi mwenyewe the way siwezi kujua. Yes.
Nini hasa alikwambia wakati mlipokutana?
Ujue mimi sikuweza kusema kwamba nimepiga naye story sana. Na kuna ambapo nilikaa naye nikasema nimepiga naye story. Ila nakutana naye kwenye mitikasi nikiwa nafanya kazi, kama ameniona huwa ni mtu ambaye ana appreciate, anaweza akanisupport. Yeah. Anaweza asinisupport kwa mdomo, akanisupport kwa maneno. Na ni mtu ambaye havunji moyo. Nakwambia endelea kupambana. Sometimes ananiuliza umeshanunua simu hivyo. Kwa sielewi, lakini mkimuuliza kwa nini, labda anaweza kutoa jibu sahihi.
Sawa, leo ni siku ambayo Diamond anatoa mkono wa Idi, kwa sababu kesho inawezekana ikawa Idi. Kwa hiyo siku ya leo Diamond anatoa mkono wa Idi kwa watu mbalimbali. Abiudi, umefika hapa leo, natamani kujua ni kumsapoti Diamond kwenye kile anachokifanya ama pia una jambo lako jingine tofauti. Nini hasa kimekuvutia kufika hapa siku ya leo?
Kinachovutia kwamba Diamond ni mtu wa Kigoma. Umeelewa? Kwa ni brother. Kwa hata nisipoonana naye, nikimwona tu yuko pale, moyo wangu unakuwa na amani. Na yeye hata akiniona tayari anajua, oh, mdogo wangu yuko nyuma yangu. Kwa anakuwa na appreciate. Kwa sisi tuna appreciate kile ambacho anakifanya, mawazo mazuri kwa saidia. Ujue hizi ndo baraka. Sio kuchukua hela kumpelekea mtu ambaye hana hata idea yoyote kichwani, wewe unampa tu ni mradi umempa. Umeelewa? Hiyo pesa ambayo ametumia hapo, gharama ambazo amezitumia hapo, angeweza kumnunulia gari mwanamke yoyote anayemtaka. Lakini kwa nini? Anajua hata akimpa mwanamke yoyote anayemtaka, mwanamke sometimes kuna watu, simaanishi kwamba wote hawana fadhila, ila kuna watu ambao wana fadhila, kuna wanawake ambao wana fadhila. Ila ninajaribu kusema kabisa kwenye hii dunia kuna wanawake wengi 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 basi hawaelewi ni nini wanachokitaka. Na ndio maana yuko tayari leo atembee na fulani, kesho atembee na fulani, kesho kutwa atembee na fulani, kesho kutwa atembee na fulani. Yaani ndo ambience yake, yani ndo nani yake yani ilivyo. Unamwona Diamond saizi ametulia na Zuchu. Katulia naye kwa sababu nini? Zuchu ni mwanamke ambaye ametulia. Umeelewa? Sio mwanamke ambaye leo anaruka na huyu, kesho anaruka na huyu, kesho anaruka na huyu. Katulia. Na Diamond ana enjoy, na hakuna mtu ambaye anatamani kula chakula ambacho yani chakula ambacho kimeshawekwa kwenye kimewekwa nje ya nani ya mapishi, halafu mtu amekula halafu anataka ale tena hicho chakula, halafu aendelee kukila tena hicho chakula. Hamna mtu wa design hiyo. Naelewa? Unapopata nafasi ya kufanya kitu, ya kukutana na mtu, inabidi uwe na discipline, uwe na heshima kulinda. Kwanza ulinde thamani yako. Ukijijua thamani yako wewe ni nani, ukijua thamani yako ukiitambua, Hakuna mtu yote atakayekusumbua. Ila kama hujui thamani yako, ndio vile utaishia. Leo ametoka na fulani, leo ametoka na fulani, leo ametoka na fulani. Sasa Mondi sio hahitaji mwanamke wa design hiyo. Kama blaza wangu leo nasema haya maneno kwamba Mondi sio mtu wa design hiyo kuchukua mwanamke wa design hiyo. Ndio maana ametulia na Zuchu na maisha yanaendelea vizuri na wanaishi vizuri. Yeah.
Sawa, Abiudi, neno moja kwa wale ambao wanapendelea sana kukufuatilia na kufuata kazi zako, kutazama kazi zako.
Kuna nyimbo zinakuja.
Tukae mkao wa kula.
Abiudi ni kama mjinga mjinga, lakini I promise kuna nyimbo nakuja kuziachia kama tatu. Ngoja kwanza nicheke.
Tukae mkao wa kula kama mashabiki.
Kaeni kama mkao wa kula kabisa, yani msubirie kabisa. Lakini pia naombeni mpate nafasi ya kuongea na kijana wangu kwa maneno machache.
Yeah, hataki, hataki. Hataki.
Atataka, ananisikia.
Hataki.
Ananisikia. Huyu pia ni mwimbaji.
Okay.
Naomba uje bro kwa heshima tu. Njoo.
Kwa heshima maneno mawili tu.
Njoo. Njoo bro. Muulizeni maneno machache. Huyu ni kijana ambaye tunafanya naye kazi, nafanya naye kazi, ametulia. Mtu ambaye ana akili smart. Njoo kaa hapa brother.
Njoo sogea hapa.
Usijali.
Abiudi, siku hizi kidogo. Siku hizi kidogo.
Mimi naomba nimsogee huko.
Mambo vipi?
Fresh kama ka mimi naitwa Muyemba.
Uko poa? Unaitwa nani? Muyemba.
Yeah.
Na wewe ni pia ni wa Kigoma?
Hapana.
Sio, wewe ni wa wapi?
Mwanza Mwanza.
Ah, wewe ni wa Mwanza.
Yeah.
Ila Abiudi kaamua abebe achukue na wa Mwanza sasa akae nao karibu. Na wewe pia unajihusisha kuimba nyimbo za Injili ama ni
Mimi nafanya Bongo Flava.
unafanya Bongo Flava?
Yeah.
Okay, ulikutana vipi na Abiudi?
Kwenye harakati tu za mziki, kwa sababu yeye anafanya mziki wa live afu mimi mziki wa live pia nafanya na naupiga.
Okay.
Yeah, kwa katika harakati za mziki tukakutana muda mrefu sana toka Mwanza huku pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Uko na ukaribu na Abiudi. Stori ambazo unazisikia kwa watu, Abiudi hajatulia, Abiudi hajatulia. Wewe kwako unaweza ukaelezea vipi?
Ni story tu.
Ni story.
Yeah, ni story tu.
Lakini wewe unamfahamu vizuri Abiudi.
Niko naye muda mrefu sana.
Okay.
Hamna issue yoyote wala hamna noma yoyote.
Okay. Sawa sawa sawa. Sawa, tupe radha kidogo, tupate radha ili tumalize. Kidogo tuna Abiudi. Abiudi, na wewe uwepo hapa tupate radha kidogo. Nisikie kidogo, mjadiliane mnaimba nini ili tusikie ili masha.
Yes.
Tuna nyimbo yako.
Ni ya kwangu hii. Ah, okay, sawa. Acha nisikilize.
Nani jina lako?
Naitwa Lailati.
Lola Lailat.
Lailati ama unaweza ukaita Leia.
Lei. Lei. Kwa heshima ya wanawake wote lei, naimba nyimbo kwa ajili yako, iwawakilishe wanawake wote wanaojikubali, wanawake wote wanaofanya kazi. Maisha ya msingi, hulinda vazi lako, utunza mwili wako, ndo habari ya mjini. Mwanamke sio kutangatanga, mwanamke kulea ndoa, mwanamke sio maneno, mwanamke ni utulivu. Oh, oh, oh. Yeah, yeah, yeah. Leila, Leila, mtoto wa watu, yeah. Alivyoumbwa kama katoka Maka. Mtoto wa watu mwenye ututulivu. Yeah, mwimbie Leila. Oh, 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 oh. Come on.
Oh na na na, ah na na.
Leila.
Oh na na na, ah na na. Maliza kula wali switi, ah na na. Nikupe ba na na, ah na na. Penzi lako ni kali switi,
Ah, na, na.
mpaka tunafaa na na.
Ah, na, na.
Moyo wangu mimi hapa nishakupa wote wote, hata kama tukiwa mbali iwe kama tuko wote.
Sikia. Leila, Leila kama Leila, moyo wangu nanikosha nikikuona wewe, moyo wangu nafurahi utulivu wako.
Endelea kutulia, uwe na heshima. Heshimu, heshima, heshima ni kitu cha bure. Leila, mtoto wa watu, mtoto mejitanda chini mpaka juu, mtoto mejitanda. Uo uzuri mwanamke sio kujichubua, mwanamke ni kuwa na ngozi yake, kujikubali, jikubali mwenyewe, kujikubali, jikubali mwenyewe. Leila, Leila, wo, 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 wo. Ah. Leila, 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 Leila. Yay!
Leila.
Leila, Leila. Ko guys, ifikie hatua.
Mhm.
Ifikie hatua kila mtu atambue thamani yake.
Kabisa.
Wa kuweza kuthamini mwili wako, wa kuweza kukutunza. Usisubiri utunzwe na mtu.
Sawa sawa.
Unaona Leila, mfano wewe, huo mwili wako ni hekalu.
Mhm. Yeah, mimi sasa.
Unaelewa?
Yeah.
Ni hekalu.
Mhm.
Ukiutunza mwili wako, Mungu anakupa kitu cha sahihi ambacho unaendana nacho.
Hey.
Na ndio maana kuna mashangingi ni wengi na hawana life ya maisha. Leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Na ajabu kabisa wanakaa wanasema eti wameumizwa, wameumizwa. Mimi nimeumizwa bro. Mimi nimeumizwa sister.
Mm.
Nimelia. Nimelia.
Mhm.
Nimelia vya kutosha. Mimi nimelia. Nimetoka kama BSS, nategemea kwamba mtu ambaye nampenda naweza nikaishi naye, vitu vinaenda normal, lakini mambo yanaendelea.
Ni kweli maisha
Unaelewa? Kwa sasa hizi nataka ni focus na musician ili vitu viende.
na
Ipo siku tutakutana pale juu, afu mtasema Abiudi ulisema. Shika hii hapa sasa, kauli kubwa.
Mhm.
Shika hii kubwa kuliko yote.
Mm. Mm.
Ili upendwe, jipende.
Mm.
Ili ukataliwe, jikatae.